Za Dubai za huko watu wanaosha nyumba huko, mnapatana huko.
Oni vile ni msupu. Oni vile ni mpriti.
Dereva na maid.
Mwangalie, mwangalie, alafu jilinganishe.
Dereva na maid.
Ni poa, ni poa.
Mwangalie kwanza.
Dereva na maid,
Hey.
Mwangalie kwanza.
they make a very good couple.
Unajua uzuri tushatafuta do.
Na bado mtoto atarukwa,
Uko na pesa zetu.
Ah.
Wewe uko na nini?
atalia na kunywa makamasi.
Hebu jione, wewe uko na nini?
Ni sawa, ameruka mtoto wangu for 4 years.
Nguo zenyewe ni za kuomba ukuje airport.
Hakuna shida, hakuna shida.
Atukuja kumake
Wewe mwenye umetoka jiangalie
Ukuje
drama hapa.
tu.
make drama hapa Steve.
Okay.
Kichwa yako ni mbaya.
Uh-huh. Umembebea nini, uko na mimba?
Unajua sasa, unajua kuna kitu nataka confirm hapa.
Ni mimba inanicontrol.
Steve, uko sure hujui huyu 100%
Yes.
Hey.
umjui? Hamjawahi kuwa in relationship ama kwa mahusiano ama hamjawahi?
Hapana. Ati tunapendana na yeye mahali? Hapana, huyu ako na story zake, my friend.
Huh.
That's why nimekwambia, na ndio maana si unaona nimekuja na wife yangu.
Hii ndio type ya Steve.
Umeona? So huyu ni story tu zake ana make hapa.
Steve, umefanya nikalia for the longest time.
Kulia tu bado utalia juu mimi hata sikujui.
Stella ameshuku kwa msick, nimempeleka OC.
Wewe endelea tu kulia.
Nimekuwa responsible for this kid for all those long years zenye umekuwa umeenda.
Relax, ni machozi yako nayo.
Uko na mambo yako tu walai.
Na saizi tena unamruka. Imagine usi expect hata nianze kulia useme oh drama na koso nini nini. I'm more than unaweza fikiria.
Yeah, maybe machozi is your source of earning.
I'm strong enough. I'm a superwoman.
Fanya aje? Fanya aje? Wewe fanya shughuli yako.
Just cry.
Madam.
Maybe you're just earning with the tears.
Unaona shughuli zako?
Hey.
Unaona shughuli zako? Fanya, endelea na
No.
Labda kazi yako ni husband snatcher.
shughuli zako.
Mbona hata huja snatch huko Dubai?
Haja snatch mtu, haja snatch mtu.
Ni juu napenda
Aha, aliona mtoto
Huu ni wangu.
Steve.
anakaa makanga makanga
Ningekuwa na snatch
Huu ni wangu.
hivi akaamua mchukue.
ningerudi na mzungu.
Huu ni wangu. Roho safi.
I'm not a husband snatcher. I'm just a lover bird.
Mzungu nani atakubali maid surely?
Na kona pesa.
Wako na type.
Uko na pesa, uko na
Eh,
On.
nini, madam?
ati mko na do.
We don't have time.
Wewe umeomba kila kitu, umekuja hapo. Umekuja hapa kutusumbua.
Do ni hizo zangu zenye uliiba ukaenda nazo.
Msichana wewe enda tu home.
Ndo
Ya nani?
Ona,
bado tunatarajia
Ya
enda
tu niko na do,
nani?
home, enda
niko na do.
Wewe umeboeka, enda tu home.
home, enda home.
Sawa? Enda utafuta life.
Before aende home, bro, kuna nini nataka kuconfirm kutoka kwako.
Nini?
Huyu Janet umjui, si ndio?
Jana najua kumuona.
Imagine anijui, muulize pesa zangu zenye amekuwa akikula nikiwa Lebanon.
Eh, najua kumuona.
Yeah.
Ule kuna pesa gani za Lebanon?
Hey, hey.
Before uende Dubai, hakuna pesa yenye ulitumia za huyu kwenda
Dunia simama nishuke.
Hapana.
Dubai?
Hapana.
Enyewe wanaume ni masufuria.
Kitu ilifanyika nikienda Dubai, tulichangisha pesa.
Hey.
Na wazazi wangu ndio walinichangishia pesa. Juu kwetu hakuwa vizuri.
Shame on you, tulichangisha pesa.
Sawa? Tukachangishwa pesa, pesa ikashikanishwa na ndio mimi nikapiga trip.
Jiangalie tu.
Umeona?
Changisha pesa.
So huu ni story tu zake nataka kumake tu hapa na zile hazi make sense at the end of the day. Unaona? Eh, cause unaona hata wewe ndio umefanya nikasimama, cause nilikuwa nashindwa hii ni nini? Out of heshima ndo hata sikujui. Out of heshima nikasimama ndo tuongee naye cause sikujui. Hata yeye amekuja amemake tu story zake zenye hata unaona hata inge make tena scene nyingine kubwa hapa na hata ingeenda vibaya ningempiga. Lakini out of respect kwa sababu ya wife yangu na wewe nikasema wacha nisimame niongee naye.
Yeah.
Umeona? Eh, kwa sasa huyu ni story tu anataka kumake hapa.
Uko sure ni story?
Ni story hizi anataka kumake hapa.
Sababu unajua kuna kitu moja, unaona venye tumekuja hapa na venye wewe umefika hapa, unapaswa kujiuliza maswali mingi. Hakuna mtu ulikuwa umeambiwa unakuja.
Eh, ilikuwa ni surprise, nilikuwa nakuja kupiga watu surprise.
So unaona ulikuwa unakuja surprise, but sasa sisi tumekutagulia hapa na sisi ndio tulikuwa tunakufanyia hiyo surprise.
Unajua one, maybe ni ndio shughuli zake anafanyanga hapa airport, unaona? Yeye kuja hapa, anakuja anaangalia, anaekelea watu watoto, unaona?
Kuhijack bwana za wenyewe. Anawekelea watoto.
Eh, ndio imake tu yani scene, anataka tu kumake scene at the end of the day.
Mtoto mmoja ndo unaekeleanga wasee jamani. Hey! Hey.
Madamu, ni vile tunakuheshimu bro. Vile tunakuheshimu hata sikujui lakini nakuheshimu. Eh, alafu sipigange wanawake. Eh, jingekuwa ni kitu kingine ningempiga hapa vibaya sana. Umeona?
So uko sure venye unaongea hapa saa hii, either in the next tuseme 2 hours ama one day utakuwa tu utakuwa unasimama unasema hujui
Tena 100%.
Okay.
100%.
Mi hata sitaki kujulikana.
na hauna mtoto.
Mtoto mgani? Mtoto wangu ndio huyo amebebwa hapa.
Sawa.
Mtoto wangu ndio amebebwa hapa.
Ni sawa.
Hizo stori zake za mtoto hizo, hizo ni stori zake tu anataka ku make tu scene zenye hata hazifai kukua.
Siwezi bisha. Okay.
Umeona? Anataka ku make scene zenye hazifai kukua. Sawa madam, hebu tuheshimiane tu tafadhali. Sema hii imeruka, tafuta tu ingine. Sawa? Eh,
Ndio wangoje wazungu pale wanakuja.
Hakuna mzungu mwenye mi naongoja pale.
Enda utafute mzungu tu pale.
Ndio kuongoje wazungu
'Cause first of all mnafaa mfikirie mimi
Mrudishi, unaweza mrudishia hiyo maua yake.
Mrudishia maua aka
sikuambua anything like hakusema kama anakuja, anafaa jiulize nilijua aje anakuja.
Unajua hii maua ni ya mtoto anaitwa Stella. Katoto kenyewe nakajua, ni katoto kanaitwa Stella.
Na wewe unamjuaje? Wewe unasema unamjua.
Na
Mbona unawatetea?
Eh, na mbona unawatetea sana?
unajua nilikuwa nyumbani kwao na
Ama wewe ndo baba ya Stella?
Unatafuta wenye ametoka nje
Eh.
mimi ningekuwa baba yake hatungekuja hapa.
awape pesa.
Ah, maybe mnataka kutafuta tu kitu, unajua?
Ni pesa gani mko nayo yenye tunaweza tukawaibia surely?
Ah, tuko na pesa. Tuko na pesa. Tuko na pesa.
And you dare to question.
Tuko na pesa.
Shame on you.
Hey!
Kani pesa na tuko nayo.
Ooh.
Kitu nawezi kudanganya tu hatuna pesa.
Shame on you.
Pesa leo tuko nayo.
Hey.
Mtu hadi akikuangalia hivi hawezi jua ulibeba pesa ya loan ukaenda nayo.
Ah, loan gani? Hiyo tu ni story tu.
Ai, hakuiba. No wonder umesema mtu haezi jua aliiba.
Kulea tu ma maids.
Anajitafutianga zake.
Mujitafutia pesa.
Aki madam si utalia.
Haizi lia huyu. Unajua tunapendana sana, haizi lia.
Hey, hey. Huh.
Haizi lia.
Huyu ni mse mwenye nimejuana naye kutoka high school. Nilikuwa primary bado nilikuwa namuona.
Unaweza kuwa ulikuwa unamuona class.
Tumeenda the same university.
Ulikuwa unaniona kwa shule basi.
Mimi nimemuona kwa kitanda, wewe ulimuona class.
Wala mimi hata sikukumbuki wewe.
Ni sawa.
Huyu
Hey.
Mimi nimemuona kwa kitanda.
tunapendana sana.
Sasa wewe kuona na mkiwa watoto, I don't care.
Okay.
Hizo ni shughuli zako hizo, endelea tu na shughuli zako.
Ni sawa. Onaneni vizuri.
He makes me happy by the way.
Utalia zaidi ya huyo mtoto.
Na
Na kwa utalia zaidi ya huyo mtoto.
Ha, ye, nani?
tutalia
Ala hizi.
Na utajua hiki ni kiruki.
pamoja sisi watatu.
Aya, siwezi
Ah, tutalia
Kama
mruka.
sisi watatu.
unaweza ruka Stella bro.
Ah.
Mse mwenye nimekula do zangu nikifanya kazi Dubai, nilikuwa nakutumia do hadi sijaituma kwetu.
Tutalia sisi watatu.
Bro ndo ulikuwa una manage kila kitu.
Mimi nikakula pesa yako mimi.
Alafu sisi unaruka.
Mimi nikakula pesa yako.
Tena ukienda huko nilikupeanga do ufanye nini ya Uber.
Eh, uko na mambo tu yako.
Alafu unasema "Eh, naja kutafuta pesa."
Wewe uko na mambo, unaona mambo yako unataka kuifanya hapa.
Venye tu hey.
Ukitumiwa pesa kwa simu ilikuwa inatoa jina Steven, sasa ukaona ni huyu.
Eh, uko na tu ni mimi.
Ni sawa.
Yaani mwanamke useless. Yaani unachukua pesa unatumia mwana.
Very useless. I swear,
Wewe mwanamke
Ah,
I'm
moja moja stupid.
babe.
very useless.
Unasikia very stupid.
I know.
So siku ingine, unaona
Yeah,
Siwezi mind juu
siku ingine
mtoto baba.
there is a time by the way venye tulikuwa tuna invest nini nini, mamako aliniambia hivyo pia.
Alikwambiaje?
Hivyo venye umesema
Wewe ni mjinga.
Very stupid.
juu mlikuwa umepata bank
You are. Of course you are.
Yes, you are.
mahali pa kukulia, mahali mtakuwa mnachimba
Even you look like.
Kwanza very stupid.
pesa, si ndio?
Sawa, so siku ingine, siku ingine unaona katika maisha yako.
But usijali, kuna kitu inaitwa karma bro.
Jaribu kwingine.
Akarma. Yezi nifuata.
Jaribu kwingine.
Ni sawa, haiwezi.
Mimi na yezi nifuata.
Si wewe unasalimia God hivi mnakulanga naye table moja, si ndio?
Hapana. Sio muomba sana.
Chonjo chonjo wakuu.
Muomba sana. Ndio nimesurvive 4 years huko.
Ah, it's okay.
Na nimesurvive na sikuwahi kuja huko.
Ni sawa.
Je, unataka kunimekia story zile zimake?
Ulisurvive ama ukuwa na tiketi ya kurudi Kenya?
Aya nini?
Ungerudi na ilikuwa
Si niko na pesa.
Alikuwa na mtu anamkeep busy.
utembea na miguu. Yeye maid.
Alikuwa na mtu anamkeep busy.
Maid
Eh.
Wewe kwanza na shughuli ulifukuzwa huko.
gani? Aya
Karibu ujinyonge na tishu huko kwa nini wewe?
Nikaenda kwake. Nikaenda kwake. Nikaenda kwake, hapo ndio tulipatia mimba.
Mhm.
Sasa unaweza tu excuse tu tunaweza enda sisi.
Ehe, huko na vizazi tu mnaenda kubeba mamimba huko na mjui kulea.
Unaweza tu excuse, unaweza tu excuse please.
Mtu ni unaruka wako unazaa mwingine na yeye namlea.
Bado ni wake.
Ngoja.
By the way, hata sijui ni tunafanya nini hapa babe. Eh, huko hebu tumuondokee hapo, ni mwenda wazimu hapa.
Acha tuondoke wazimu.
Hebu ni mwenda wazimu. Leta bag nikubebe.
We are just wasting our time.
Hebu leta nikubebe mama. Sawa.
So bro, umeamua kutoka hivi.
Ah, hiyo ni shughuli yenu fanyeni na yeye, mbakingi mkiongea na yeye huko.
Ah, pia wewe kwenda huko na venye unakaa.
Simama kidogo nitoe mic yangu sababu naona nyinyi mmeamua kutoka. So pole kwa kuharibu wakati wenu.
Enyewe wanaume ni masufuria guy.
Huyo mwanamke atakuja kitu ya kufanya.
Hivyo ndo msee anaweza ruka mtoto wake.
Hebu ongea na yeye.
Wa?
Ananichiti mpaka anakuja na mama.
Wa, mambo ndio hiyo, mambo ijakuwa rahisi. Direct ukimuulika washajitoa, kila mtu ameamua ni maisha kivyake.
We.
So Janet, mambo ndio hiyo. Daktari alikuwa ametuambia kuna tutakuja, but kuna vitu zenye zita happen. Sasa vitu ndio hizo. Ulikuwa una expect atakuja na mwanamke mwingine?
Okay, like me siku expect kama ataniruka that design, but as I told you earlier, like mi niko ready for anything juu nimezoea kulea Stella kama single mother. But sasa kitu yenye inaniuma ni sasa sijui ndamrudishia maua nimwambie aje surely. Huyo mtoto atakuwa so heartbroken. Ai,
Guys, naona venye mambo imekuwa. But uzuri daktari yako jamaa amekana, amesema hajaiona huyu, amjui, sijui anamjua through marafiki.
ati anajua na mabeshte zake.
Hey. Jamaa hata hajiulizi tumejua aje kaa kwa hapa. Yaani ana hiyo nini, hakuna mtu mwenye alikuwa ameambia.
Ni kufungwa akili. Eh.
So yeye hajui venye tumefika hapa. But daktari uzuri yako. Tutapigia daktari tumwambie tumefika, tumeonana na yeye. Jamaa ameruka. Na umesikia akisema yeye hata pesa yenye alitumia kwenda majuu alifanya kuchangiwa, mamake alikuwa hapo, sijui nani mwingine. So for now wacha tuone venye mambo itakuwa, sababu uzuri ashasema. So Janet, 4 years jamaa amekuja na bibi mwingine, na apart from huyo bibi, daktari alisema kuna bibi mwingine nyumbani.
Nishaona Mombasa yenye amekuja nayo ndo hiyo. Ndio amekuja mpaka na Uber. Ko tu sawa. Like I don't have much to say.
So we kutoka kwake saa hii ni nini unaweza unataka kutoka kwake saa hii?
Ameona iko sawa. Okay,
Sababu
nataka tu ni mali yangu, like anirudishie tu kila kitu yenye nimekuwa nikimpatia, do zangu zote, kila kitu tu anirudishie pesa zangu, mi niendelee na maisha yangu na niachane na yeye tu, juu mi simtaki tena. Kama home ako na bibi, home ako na bibi mwingine tena amekuja na mwingine, so unaona huyu ni mtu mwenye hata hana future. Sa bado nikisema naweza taka kumrudia juu ni baba ya mtoto wangu, bado tutaendelea tu kuteseka. So mi siyuko interested anymore na yeye. Sitaki anything to do with him. Ni pesa zangu tu nataka wanirudishie. Wakisharudisha ni hivyo tu.
Nani huyo anakupigia pigia?
Ni sister yangu, I guess anaitisha nini pesa ya bike achukue mtoto, lakini mimi sina, acha nikate.
Wah, so saa hii I think kitu yenye next hapa tunapaswa kufanya ni story tu na daktari aingilie, of which daktari tayari alikuwa asha chip in. Na I think kitu yenye saa hii tunapaswa kufanya tu ni story na arudishiwe mali yake, sababu hakuna hata huyu, sababu jamaa si amemkataa, amesema hamjui, hajai muona vitu kama hizo, so
Lakini wanaume, imagine anaruka mpaka mtu, si angesema tu, imagine anapiga tena.
Hebu shika kwanza simu, enda ushike simu. So Guys, unaona venye mambo iko.
Hello. Yes.
Mambo iko hivyo, so Sijui venye itakuwa.
Ati Stella amefanya? Ako wapi?
Wacha tuone venye mambo itakuwa.
Ati yuko shule? Kwa nini nani alikuwa amchukue? Si ni wewe ama? Hapana, eti apatikani aje sasa? Eti niko wapi? Mi nilikuwa nimeenda airport kuona babako. Wewe unasema mtoto wako? Eti teacher amesema juu ameenda aje? But wewe ndio unamchukuanga, amechukuliwa aje na mtu mwingine shule? Sasa hizo ni gani? Atatoka wapi? Eti tunashughulika. Sawa, unipigie simu.
Kwani nini mbaya na mtoto?
Sijui, anasema eti amechukuliwa shule na mtu mwingine ameenda kumpika hajampata.
Kwani wanga anachukuliwa nani shule?
Na yeye ni sistangu tu mwenyewe anamchukua, hakuna msee mwingine ama msee wa bike anamchukua anampeleka kwake.
Na si huenda ni huyu mzee wa bike amemchukua bana.
Haezi like haezi mchukua bila permission yake.
Nani hawezi? Sasa si inaonekana tu kama yeye ndio wanga anamchukua, si mwali anajulikana shule?
Sistangu ndo huwa anachukua mtoto, mtoto analipa bike anaenda home. Sasa lazima apitie kwa mikono ya sistangu, haezi enda na msee wa bike hivi amekuja akamchukua, hawezi. Sasa mimi sijui mtoto wangu ameenda wapi, Mungu wangu.
So ni mzee wa bike mgani mwenye amesema nani amemchukua?
Amempigia hajamchukua, mtu wa bike hajamchukua.
Kwani saa ngapi saa hii?
Saa 8.
Wa? Hebu mpigie kwanza uconfirm vizuri, sababu hiyo inaweza kuwa nini nyingine.
Hizi ni mikosi gani?
So guys, wacha kwanza tufike hapo. Next tutakuwa na daktari ndio afumbue hii mambo yote. Jamaa yeye amesema stori za bibi, stori na mtoto, yeye anasemanga anakuanga single. Hajawahi oa, sasa hii ndio ako na bibi na ako na katoto kadogo. So wacha tufike hapo, tutaona next time.
Umepigia mtu wa bike? Amesema aje?
For now, bye bye.
Eti amesema si yeye amemchukua.